Ni kuanzia hapo, yani baada ya kupuliziwa roho ndio kile kiumbe kinaanza kutaharaka. Na roho ni nini? Roho haifahamiki. Wasaluna kani ruh kul ruh min amri rabbi. Sawa, Allah anasema wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na roho, waambie roho ni katika amri ya nani? Allah Subhanahu wa ta'ala. Usiseme kwamba yanfukhu fihi ruh, kwamba hasa anaweka moyo. La, moyo ni sehemu ya kile kinyama. Moyo ni sehemu ya kile kiumbe, namna gani kilivyobadilika kutoka kwa siku ya 81 mpaka siku ya 120. Na moyo ni katika nyama inayotengenezwa humo. Ama ruh ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuipulizia ile roho ndio kiumbe kinapata uhai ndani ya tumbo la mama yake. Thumma yursalu almalaku fa yanfukhu fi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Baada ya kupuliziwa roho, tumeanza siku 121, anaamrishwa yule kiumbe maneno manne. Bikatbi, yule malaika anaamrishwa maneno manne, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun am sa'id. Malaika aandike riziki ya yule kiumbe, sawa, kwamba atakuwa na riziki kadhaa, atakwenda atamiliki kiasi kadhaa, kikifika kitaishia hapo, ataishi nacho mpaka muda fulani, kitapungua, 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 kisha kitazidi tena, kisha kitapungua, kisha kitazidi tena, kisha kitakuja kitazidi zaidi ya vile. Vyovyote itakavyokuwa, hakuna ziada ya kile ambacho yule malaika aliandika baada ya kufika zile siku 120. Kwa juhudi zetu sisi wanadamu, twende tukifanya juhudi tukijua hautopata, hautoruzukiwa zaidi ya kile ambacho alichokupangia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajalihi, na malaika aandike muda wako wa kuishi. Ajal kwa maana ya muda utakaoishi, na kifo ambacho utakachokufa kinaandikwa pale. Utakufa kwa maji, utakufa kwa gari, kugongwa na gari, utakufa kitandani, utakufa kwa kuumwa, utakufa bila kuumwa tu, futike umekaa tu basi hatataki imekupata kufa, au mfano aina yoyote, au utarogwa. Hiyo ndio sababu ya wewe kufa. Ajal tayari mshaandikwa, sote tuko hapa tumeshaandikiwa ajali yetu. Wa amalihi, na matendo. Darasa letu la leo, kuhudhuria kwetu na hivi tulivyokaa, waliokuwa na vitabu na ambao hawana, Allah tayari kisha mwambia malaika aandike. Wazi, ambao hawajahudhuria huko waliko waliandikiwa siku hii na muda huu atakuwa huko. Wanaosikiza darasa hili kupitia mtandao, kupitia spika, vipaza sauti vya hapa, Allah amewaandikia, watasikia hapo walipo. Kwa kila kitendo cha mwanadamu tayari kiliandikwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake siku ile ya 120. Wa shaqiyun am sa'id, na atakuwa muovu au atakuwa mwema. Wema wako na uovu wako ni kile ulichoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam akasema, kullu muyassarun bima khuliqa lahu, kila miongoni mwenu alikwisha fanyiwa wepesi kwa kile ambacho alichoumbiwa, kwamba wewe utakuwa hivi, utakuwa vile, utakuwa vile, utakuwa vile, kwa sababu Allah kisha kukadiria. Thumma baada dhalik akatuletea mitume na akatuambia tufanye ibada, kadhalika pia wakatukataza kufanya maovu, ili tusije tukawa ni wenye kufanyia hujja zile kadari ambazo tukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haifai kufanyia hoja au kutolea hoja kitu ambacho wewe usichokijua. Na wakati huo huo akawa ametuficha yale ambayo aliyotukadiria, ili sisi tufanye yale ambayo tunayoyajua, tuliyoamrishwa na tuliokatazwa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawalladhi la ilaha ghairuhu, Namuapa yule ambaye hapana abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya matendo ya watu wa peponi. Matendo ya watu wa peponi yanafahamika, utakuwa mwema, maswali, toa sadaka, toa zaka, unakwenda haji, watendo watu unawatendea majirani na wazazi na watu wengine, matendo mazuri, ni mkweli, sio mchonganishi, matendo mazuri kwa ujumla wake. Hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka hakutobakia kati yake yeye na hiyo pepo upana wake na umbali wake ni huu mkono huu, kutoka hapa kwenye hizo fundo mbili mpaka kwenye vidole ni dhiraa. Bimaana pepo hii hapa, yeye yuko hapa, ni hatua moja anaingia peponi. Fayasbiqu alayhi alkitabu, kadari ile aliyoandikiwa, sawa, ashaqiyun am sa'idun, kile kadari ambayo aliyoandikiwa, maandishi yale aliyoandika yule malaika tangu akiwa na siku 120 ndani ya mfuko wa tumbo la mama yake, itamtangulia. Fayamalu biamali ahli an-nar, kisha atatenda matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, ataingia ndani ya moto wa jahannam, na'udhu billahi min dhalik. Kisha akasema Mtume sallama, wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli an-nari, atafanya matendo ya watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka ifikie baina yake yeye na motoni kuingia hakuna umbali isipokuwa ni dhiraa, umbali wa dhiraa. Kisha fayasbiqu alayhi alkitabu, kile kitabu kile kilichoandikwa siku ya 120 akiwa tumboni kwa mama yake kitatangulia, maana chenyewe hakipigwi na chochote, kitatangulia. Fayamalu biamali ahli aljanna, atatenda matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, kisha ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka an nakuna min ashabil janna. Tumefahamiana. Kwa hapo unaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba siku hiyo ni siku ngumu na wanadamu anatakiwa aiogope sana siku hiyo na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na adhabu ya moto. Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama amefafanua hadithi hii na kuiweka wazi. Imekuja katika kisa cha yule bwana ambaye alikuwa anapigana jihad, haogopi upanga wala haogopi silaha. Pokuja masahaba kumwambia habari zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huwa finnar. Wakashindwa kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi huwa finnar? Tumeona yeye ndio aliyokuwa mbele, sote tunafuata nyuma yake, bali idadi ya makafiri aliyowaua ni idadi kubwa. Mtume akasema huwa finnar. Masahaba hawakuweza kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu anaamini ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akatokea sahaba mmoja kufuatilia hali ya yule bwana, kila nukta, kila atakapokwenda yeye yuko nyuma yake, mpaka alipofikia yule sahaba kupata jeraha kwenye kidole, kukatwa na saham, na baada ya hapo akahisi kwamba ule ujemedari wake umeishia pale, akatahammal kwenye mkuki na ukawa umeingia mbele ya tumbo lake mpaka kutokea kwenye mgongo wake, na akawa amekufa kifo kile. Wale masahaba wakafahamu kwamba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam maneno ya kweli. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa taarifa ya yule bwana, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wa innal abda la ya'malu bi'amali ahli aljannati fima yadhharu 'inda an-nasi. Akafafanua hapo, hakika mja atafanya matendo ya watu wa peponi katika yale ambayo yanadhihiri kwa watu, lakini ndani ya moyo wake kumbe anayafanya yale matendo ili aweze kuhimidiwa, Aweze kusifiwa. Sawa, hata ma yakunu bainahu wa baina aljannati illa dhiraa fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Kwa hiyo hadithi hii inafafanua hii hadithi ambayo ilikuja katika kitabu chetu. Wakati wa adhana, stamila adhana. Njoo wadhini. Hadithi hii ukizingatia vizuri ni hadithi ambayo inahofisha, ni hadithi miongoni mwa hadithi ambazo zinazohofisha na zinazomfanya mwanadamu anyongeke na kuogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasatan pale ambapo ilipokuwa kwamba mwanadamu anaandikiwa hali yake ya motoni na hali yake ya peponi tayari akiwa katika tumbo la mama yake. Sallallahu alaihi wasallam ala afya.